Karibu Tuzo Online.
Kama unakubaliana na wale ambao wanaamini Babu Zaka leo nyie ndio mlikuwa favorite wa mchezo huu?
Wamekutana na Azam. Mimi sitaki kuwasikia hao. Mimi si nimeona mechi. Yeah, najua kama tulikuwa favorite. Na tumeanza hii mechi na wachezaji watatu tu wa kigeni. Weka watu wadogo pale Kibeku, siweka nani pale, weka nani pale, matatizo matupu uwanjani.
Na pengine Jephte Kitambala bora angekuwepo leo, balaa lingekuwa kubwa zaidi.
Si unajua shughuli yake. Lakini ndo mchezo iko hivyo. Mchezo uko. Wakati mwingine utoe silaha zote, wakati mwingine mambo yanabadilika hivyo. Bas, game plan. Kila mchezaji anacheza kutokana na mpango wa mechi wa siku hiyo. Sio tu nasema mbona fulani hajacheza, mpango huu haukumuhitaji. Yaani nguo unayovaa inategemea unakoenda. Kama unakoenda kuna joto kali, usichukue koti, uchukue sweta kubwa la nini. Unafahamu eh? Iko hivyo.
Faisal amekuwa na kiwango bora sana katika mchezo huu na ndio mchezaji ambaye ameibuka man of the match. Una lipi la kuzungumza?
Nasema hivi, mechi yoyote ambayo Faisal iko ndani, kabla haijaanza yeye ndo man of the match.
Mechi yoyote iwe ya ndani.
Yoyote. Akitokea mchezaji mwingine ndo akafanya maajabu makubwa sana kuliko Fei siku hiyo, labda ndo yeye atapewa. Lakini mechi ikiisha, yeye ndo man of the match. Hiyo ni by default. Kwa hiyo hii ni kawaida tu kwa Fei. Fei ukisema uchague mechi ambazo kacheza vizuri na hajacheza vizuri, utapata tabu sana kuzipata hizo ambazo hajacheza vizuri. Utapata tabu sana kupata mechi ambayo performance yake haikustahili kuwa man of the match, hata kama siku hiyo hakupewa hiyo kitu. Nasema anaweza katokea mtu akapiga hat-trick kwenye hiyo mechi. Unajua goli lina thamani kubwa eh? Kwa hiyo yeye atakuwa hatakuwa man of the match kwenye mechi kama hiyo. Lakini sasa ukitoa ile magoli tu ukasema hebu tuangalie na tu analyze game upya. Utasema mbona huyu kama alikuwa anafaa huyu? Lakini huyu kafunga. Utarudi, lakini huyu kafunga. Ikianza kuweka lakini ujue kuna walakini.
Almanusura Faisal Salum afunge goli la msimu leo.
Hivi magoli ya msimu uliopita nani amefunga? Maana tunasubiri yale magoli yetu ya msimu ule. Kuna goli alifunga Sadun pale KMC Complex, kuna goli alifunga Yoro pale Azam Complex, kuna goli alifunga Blanco kule Bukoba kule. Haya magoli nataka kuona yani lipi limekuwa goli bora. Kwa sababu hatufungi lingine mpaka tujue yale yalikuwa na mchezaji bora.
Najua mjasahau kabisa.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba washukuru wenzetu hatujawafunga. Ashukuru sana Diarra. Unajua Diarra tangu amekuja hapa hakuna timu ambayo imemfunga kama Azam. Goli 11 tumeweka kwake. Yaani kaingia wavuni kuokota magoli yetu 11. Katika miaka hii amekaa hapa minne sio mingapi? Tumeweka goli 11 kwake. So leo katoka na clean sheet, lazima atashukuru unajua eh. Na pale alishaona goli ile, alishakubali ile. Alishakubali.
Hesabu tu zilikataza
Yeye mwenyewe alishakubali. Lakini haijawa fair.
Babu Zaka, swala la kizushi la mwisho. Tutarajia viclip?
Mechi imecheza clip nyingi sana huko ndani zipo.
Una clip nyingi sana.
Clip ziko nyingi sana. Uliona mambo kuna nafanya fair yale. Sasa utaacha kukata zile utafanya unakata nini sasa?
Kwa hiyo tukasubiri viclip. Wiki ya viclip tayari.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mechi yote ikiwa kubwa ikiwa ndogo, wachezaji wenyewe wao wanajua.
Wakati wa nyuma ilizuka maneno kwamba Azam FC ni wakamiaji. Keta mjadala mkubwa sana na maneno yao kuonekana afisa habari wenu kuyapenda na baadhi ya wachezaji wenu kuwapenda. Kuelekea game hii mliwaambia nini wachezaji?
Sasa wewe leo ukiangalia ile mechi, nani alikuwa kakamia? Maana sisi ndo tumedominate mechi nzima. Wao walikuwa wanacheza kwa kutustukiza tu. Sasa anasema kukamia siwezi kuja. Wao wanaweza kusema hivyo kwa sababu mechi nyingi wanazokutana nazo hawapati too much contact zile. Kwa hiyo ukija kukutana na sisi, sisi sio tofauti na mid table team. Kwa hiyo lazima wawe wanaona hivyo wanavyosema. Sasa sijui wenyewe wanakuwa wanamaanisha kitu gani.
Vice, pengine leo Azam FC ilipocheza plans ilikuwa ni kuondoka na alama tatu. Umeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya timu yako?
Nimesema hapo mwanzo kikubwa kilikuwa ni point tatu. Kwa hiyo imeshindikana kupata point tatu, tumepata point moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kicho tulichokipata. Tunaenda kujipanga na mechi zinazofuatia.
Kwa performance ya kikosi umestahili?
Performance ilikuwa nzuri, kila anayejua mpira kaona. Wenzetu nadhani walikuja na plani ya kutuachia mpira muda mrefu alafu watushambulia kwa kutustukiza. Na alikuwa anafanya namna hiyo kidogo, walikuwa wafanikiwe, lakini hawakuweza kufanikiwa. Na sisi tumedominate kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa kuivunja defense yao.
Alama moja dhidi ya Young Africans bila shaka ina maana kubwa sana kwa Azam FC.
Kwa sababu unacheza na timu kubwa na tumeweza kugawana point moja moja. Sisi tunapata moja, wao hawajapata nne, wao hawajapata tatu, na wao nao wamepata moja hiyo hiyo.
Kwa hiyo wote tumechukua pointi moja moja.
Ina maana gani hii kuelekea mechi nyingine ambazo mnaelekea kucheza, ikiwa ni kwenye kinyang'anyiro pia cha Azam FC hapo kutaka ubingwa ligi kuu?
Tushamaliza mechi hii, wachezaji wanaenda kupumzika. Kesho maandalizi ya kwenda Kigoma yanaanza, tunaenda kwenye mechi nyingine ya away.
Bado mko pale pale kwenye malengo yenu kama Azam FC?
Malengo yetu sisi misimu yote ni yako vile vile tu, hajawahi kubadilika.
Neno kwa mashabiki wa Azam.
Waendelee kutusupport mpaka msimu utakapokwisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Vitu ambavyo tumeviangalia, narudia tena, watu kama wakitokea nyuma yangu sasa nikapigwa. Umeelewa?
Kupiga mwanangu, hamna kupiga.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Zidane kasukuma zaidi ya mara moja leo. Umeelewa? Tulie kwanza, twende tu. Nimetoa precaution. Tunawajua kawaida yao. Kwa precaution. Tunawajua kawaida yao. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unachotakiwa kujua ni kwamba leo wamebebwa na wamefaidika na kubebwa kwao. Refa amewasaidia. Yanga amebebwa leo. Yanga leo hii kwenye mechi, Yanga amefanya faulo nyingi. Sijui umeelewa sijui. Kadi amepewa ngapi? Azam FC Akaminko amefanya faulo ya kwanza. Faulo ya kwanza hapo wamempa kadi.
Sheria inakataa.
Umeelewa? Sio sheria, sheria inakataa kama unataka kubalance balance kote. Hata sio una balance huku huku unaacha. Umeelewa? Kwani wao hawajafanya faulo? Mbona hawajapewa kadi za mtindo huo? Ameenda mtu kwa Zidane amemkamata zaidi ya mara sita, Zidane Sereri. Zaidi ya mara sita wanamkamata kama mwizi.
Labda ya Akaminko ilikuwa ya hatari zaidi.
Ya nini? Kila faulo ni hatari blaza. Kila faulo ni hatari. Kila faulo ni hatari. Sawa?
Lakini unakiri kwamba leo mlikuwa mnastahili ushindi. Mbali na mambo ya refa na nini, kwa namna mlivyocheza.
Ndio maana tumetoa man of the match. Ukitoa man of the match tu maana yake wewe ndio ulikuwa unapaswa kushinda. Yeah.
Kwamba Yanga mliwazidi.
Sio tuliwazidi, tu yani Yanga sisi tunawaweza. Yani sio kuwazidi. Sisi Yanga tunawaweza. Yeah.
Kwa sababu tu mlishawahi kufunga pengine mtani wake.
Sio mara moja, sio mara mbili na wala sio mara tatu. Yanga kila unaposikia kwamba nimekuambia, kila ukisikia Yanga anakuwa mgumu, haachii kwa watu, anabana bana sana, mpe Azam FC. Sio kukamia, waseme ukweli kwamba sisi wachezaji wetu hawapewi tashwishwi. Huwezi kutoa tashwishwi. Au hutanielewa. Hawezi kutoa tashwishi.
Wanatoa tashwishi kwa wachezaji gani?
Sijajua, ila nimesema tu kwetu sisi hawapewi tashwishi. Wachezaji gani wanawapa mimi siwajui. Ila wa kwetu huwezi kuwapa tashwishi. Sawa sawa? Yeah.
Ulikuwa unatamba sana kumnani mshangazi wake.
Ndio ilikuwa jambo ambalo nilikuwa nalihitaji.
Ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka kupiga mshangazi, nimepiga, nikitaka kupiga na huyu mjambazi. Huyu mjambazi.
Huyu ni mjambazi.
Mjambazi, mshangazi nimepiga, nikitaka kupiga mjambazi.
Ila kashindikana.
Bana amechupua, amechurupuka. Hapi. Oya fresh wanangu.
Amechomoka hivi.
Amechomoka bahati yake. Alikuwa alishaingia kwenye 18, ana defense, Yanga ana defense. Oya fresh wanangu.
Amechomoka hivi.
Amechomoka bahati yake. Alikuwa alishaingia kwenye 18, ana defense, Yanga ana defense.